Happy New Week wapenzi watazamaji, kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kile ambacho ninakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Jumapili tarehe 4 Agosti mwaka 2024, Naibu Rais Rigathi Gachagua alikuwa anazungumza na watu wa Mlima Kenya. The reason as to why ninasema kwamba alikuwa anazungumza na Mount Kenya only, vituo vya kiwanahabari ambavyo vinazungumza lugha ya nyumbani ya naibu rais ndivyo vilienda kumhoji, ishara kwamba alikuwa anazungumza na watu wake wa nyumbani. Katika yale mazungumzo, Gachagua aliweza kuachilia taarifa ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya, ambazo ninaomba tuweze kuzijadili. Kwanza kabisa, mimi kama Mr. Eagle Ezra sitetei mtu yeyote because manifesto ya hii serikali hatuendani nayo. Whether it is Rigathi Gachagua, whether it is William Ruto, mimi sitetei mtu yeyote. Sote tunajua kwamba rais wa taifa once ameweza kuapishwa, ameingia mamlakani, anafaa kukua uso wa umoja wa Kenya, national unity. Anafaa kukua uso wa umoja wa Kenya nzima. Iwapo uliweza kumpigia kura, iwapo haukuweza kumpigia kura, anafaa kuweka tofauti za kisiasa kando, aunganishe taifa lote pamoja. Sio rais peke yake, wanafaa kushirikiana na msaidizi wake. Kutoka kwa msaidizi wake, serikali yake nzima inafaa kuleta Wakenya pamoja, wasahau kura, wasahau tofauti za kisiasa, wakuje pamoja, wawalete Wakenya pamoja, wawapee Wakenya wote maendeleo. Ninazungumza nini? Yesterday kuna taarifa ambazo Rigathi Gachagua aliweza kuzitoa. Nimeziangalia, nimecheka. Nikajiuliza, sisi wenye hatuna viongozi ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza tutasema nini? Sisi wenye hatuna viongozi wakuu kwenye serikali ya Kenya Kwanza tutasema nini? Because sote tunajua kwamba viongozi wakuu kwa hii Kenya yetu ni president, deputy president, speaker pamoja na prime cabinet secretary. Nataka nikushtue. Rigathi Gachagua aliweza kusema hivi, wapenzi watazamaji, wacha nikutafutie hiyo post uione hapo. Hii ambayo unaona hapa, Rigathi Gachagua akaweza kusema hivi: I have no capacity to advise President Ruto because he is my boss. Sometimes he listens to me and sometimes he convinces me of his decisions. He has brought people who did not vote for us into the cabinet, and he is the best person to explain that. My main job was to ensure that slots that were meant for Mount Kenya region were retained to ensure that my people are taken off. Please take note hapo penye anasema kwamba my main job was to ensure the slots that were meant for Mount Kenya region were retained and ensure that my people are taken off. Wacha niweze kukupea mfano mzuri wapenzi watazamaji. Kwenye karne ya 21 ambayo tuko nayo sasa hivi, ambayo tunaishi sasa hivi, kwenye familia zetu, unaona kwenye hiyo nyumba yako mpenzi mtazamaji, si uko na mke wako, si uko na mume wako? Vile mimi tuseme for example, kwa nyumba yangu kuna mke wangu na mimi kuna mimi, si ndio? Hatuko kwa ile ukoloni wa kitambo, kipindi ambapo tunasema kwamba mzee wa nyumba ndiye kuamua kila kitu. Kwenye hii karne ambayo tuko nayo, hata mama wa nyumba anaweza akaamua kitu.
So in short, huwa tunakuja pamoja, hata wewe mnakuja pamoja, mna discuss tufanye maendeleo fulani, tuwekeze mahali fulani, tufanye hili. Before muweze kufanya end decision, lazima muweze kujadiliana kama familia. Okay, kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza, these are married people. Wao ni kama familia. William Ruto ni kama bwana, Rigathi Gachagua ni kama mke wake. Usinishike vibaya, I'm just taking an example, kwa sababu William Ruto ndiyo kichwa, Rigathi Gachagua ni msaidizi. Before William Ruto aweze kufanya any choice, he has to consult Rigathi Gachagua. So they are supposed to consult each other to bring Kenya together. But when Gachagua comes aside na kuweza kusema kwamba William Ruto ameweza kuwaleta watu ambao hawakuweza kuwapigia kura kwenye serikali ya Kenya kwisha, anamaanisha watu kutoka Nyanza, watu kutoka upande wa Mombasa, ameweza kuwaleta ndani ya serikali. Eti kwamba haja yake kubwa ilikuwa ni hakikishe kwamba watu wa Mlima Kenya wamepewa share yao. Je, watu mliweza ama Wakenya waliweza kupiga kura wakachagua Rigathi Gachagua akae deputy president wa Mount Kenya only? Hilo ndilo swali ambalo nauliza. Je, Rigathi Gachagua aliweza kuchaguliwa akae deputy president wa Mount Kenya only because anasema kwamba kazi yake kubwa ilikuwa ni kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanapewa share yao? What about sisi wenye hatuna viongozi wakuu serikalini? What about William Ruto na yeye angesema kwamba okay, wewe umeweza kusema watu wako wapewe nafasi, na mimi hii serikali ni ya Wakikuyu na wa Kipsigis peke yake, aweze kupewa watu wake wakale tupo kwenye serikali. Je, watu wa Nyanza wangekuwa wapi? Watu wa Western wangekuwa wapi? Watu wa Coast wangekuwa wapi? Why is Rigathi Gachagua being tribalistic? Huh? Kwani Gachagua aliweza kuchaguliwa akae deputy president wa Mlima Kenya only? Niliwaambia hapa mimi sitetei mtu yeyote. Hata William Ruto peke yake yeye ndiye anatuangamiza hapa nchini. Sitetei mtu hapa. Tusonge mbele. Tumeweza kumalizana na hiyo. Rigathi Gachagua posti nyingine akaja akasema ama maneno mengine, unajua alikuwa anasema maneno ya Kikuyu then wanahabari wameweza kugeuza. Posti nyingine Rigathi Gachagua akasema hivi: Uhuru Kenyatta should be given his retirement benefits, cars and security. We used to blame him for destroying the economy, but it has now been 2 years since we took over the government. I will not allow anyone to drag Uhuru's name into problems we are facing as a country. I will defend him. So Rigathi Gachagua anatuhakikishia kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza imefeli. Yeye Rigathi Gachagua na William Ruto wameweza kufeli, hawajaweza kutimiza yale ambayo waliweza kuwapea wananchi. Rigathi Gachagua anajitokeza hapa akisema kwamba hawezi akaruhusu serikali ya Kenya Kwanza ianze kumuimba Uhuru Kenyatta, ianze kumchafulia Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi. Anasema hivi, 2 years now zimeisha, bado serikali inazidi kuimba kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu uchumi. Hata wewe umekuwa ukisikia William Ruto akiimba hapa nje akisema kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kukopa madeni ndio nalipa. Uhuru Kenyatta aliweza kuiba ndio tunaziba ile mianya. Miaka mingapi ambayo serikali hii itachukua ili tuweze kupata maendeleo? Hapa nayo naunga Rigathi Gachagua mkono kwamba serikali hii haipaswi kumlaumu Uhuru Kenyatta now and then. And furthermore, watu ambao wanalaumu Uhuru Kenyatta walikuwa kwa hiyo serikali ya Jubilee. William Ruto was the deputy president na yeye ndiye analaumu Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua was in the Jubilee government na yeye ndio wamekuwa wakilaumu Uhuru Kenyatta. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua sasa hivi anataka kumtetea Uhuru Kenyatta, na yeye ndiye aliweza kutuma watu kuelekea upande wa Northland Farm wakaiba mbuzi za Uhuru Kenyatta kutoka kwa shamba lake. Kuna posti nyingine Rigathi Gachagua aliweza kusema hivi, DP Rigathi Gachagua, "It is true we agreed to set traps against Raila Odinga. It was William Ruto who had told us that Raila is a dangerous man and I believed him. However, when I noticed Raila and Ruto were meeting and appeared to have a deal, I kept off. Now that Uhuru told us Raila is a good man and subsequently Ruto told us so, I conclude that Raila is a good man having been fronted by two sitting presidents. I will therefore work with him in this government and beyond. Anyone who supports this is our friend." So, sasa hivi Rigathi Gachagua anasema kwamba kipindi cha kampeni William Ruto ndiye aliweza kuambia Uhuru, aliweza kuambia kwamba Raila Odinga ni mganga, Raila Odinga ndiye aliweza kuharibu serikali ya Jubilee, Raila Odinga ni mtu mbaya, na akaamini. Wacha niulize, DP Rigathi Gachagua ni mjinga, anabebewa akili na William Ruto, akaamini eti kwamba Raila Odinga ni mganga? Wewe nikikwambia eti kwamba mtu fulani ni mganga, wewe utaamini? Wewe umeweza kujionea mtu huyo ni mganga? Uliweza kuona Raila Odinga ni mganga? Wewe umewahi ona Raila Odinga ni mganga? Mimi sijawahi ona. Raila Odinga ni kiongozi wangu. So, DP Rigathi Gachagua anatuambia kwamba alikuwa ameweka mitego Raila Odinga asiingie State House, but akapata kwamba Raila Odinga wako upande wa Uganda na William Ruto na ikaonekana kwamba wanataka kufanya kazi pamoja. Akasema kwamba akaona vibaya kwa sababu William Ruto aliweza kuwadanganya wakaamini kwamba Raila Odinga ni mbaya. Akaamua kurudi nyuma, akakubali kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa amewaambia Raila Odinga ni mtu mzuri. Kwa hivyo anasema kwamba yeye yuko tayari kuweza kufanya kazi na Raila Odinga na watu wote. Ni kitu gani ambacho kimeweza kufanya Rigathi Gachagua sasa hivi ameanza kutetea Uhuru Kenyatta? It is because Raila Odinga ameweza kuletwa kwa serikali. Ameonekana kwamba yeye ndiyo mjinga mwenye alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta. Alionekana kwamba ameonekana yeye ndiyo mjinga mwenye alikuwa anatumika kutusi Uhuru Kenyatta. So anataka kuunda urafiki na Uhuru Kenyatta kwa kuweza kusema kwamba hata ruhusu Uhuru Kenyatta aendelee kutusiwe eti kwamba yeye ndiye aliweza kuiba mali, yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi. Automatically Rigathi Gachagua ameweza kukubaliana kwamba serikali hii imeweza kufeli. What is your take? Je, Rigathi Gachagua ni deputy president wa Mount Kenya only? Je, unaona ni vizuri sasa hivi Rigathi Gachagua kuanza kumtetea Uhuru Kenyatta? Je, wacha nikuulize hivi, unakubaliana na serikali ya handshake kati ya Raila Odinga naye William Ruto? Because Gachagua peke yake ameweza kutuambia kwamba waliweza kuambiwa kwamba Raila Odinga ni mtu mbaya, sasa hivi amegundua kwamba ni mtu mzuri. Sema nasi na rejea ni mengi.